Karibuni sana guys kwa Kurundu Win Show. Yeah, ni siku ingine, we thank God. Na wadau, story ya leo ni story wagwan sana. Nilipatana nayo nikasema hii lazima msikie. Lakini before tuingie kwa story, kama unataka kufanyiwa poster ini ya bash, ya sherehe, poster ini, hata kama ni ya biashara, poster ini, unaweza kuja hapo kwa comment section ama unaweza ni WhatsApp na hiyo namba iko hapo chini, ukuje tuongee. Yeah, na sisi wote tufurahi. Na kama huja like na usubscribe manzi. Kama hutaki hii talent ikufe. Haya, wacha tuendelee na story yetu. Kuna hao jamaa wenye walikuwa shule wakasoma, lakini jamaa moja hapo kwa hiyo shule hakuwa anashikanisha masomo. So yeye alikuwa hapo tu, si mnajua majamaa, wakang'ang'ana wakamaliza. Vile walimaliza shule wakakaa huko nje, wakakaa for around 2 years. Halafu sasa wakafika mahali wakakutana na huyu jamaa. Wacha hao jamaa wote tuwape majina. Mmoja tumuite Nesh. Nesh, wacha awe huyu mwenye hakuwa anashika mambo kwa daru. Na huyu mwingine wacha tumpe Njugush. Njugush naye alikuwa anashika mambo kwa daru. Nesh hakuwa anashika. So vile walikutana, Njugush anashangaa, yani Nesh ako na gari na hakuna kitu alikuwa anashika kwa class. Ai, hapana. Lazima huyu jamaa kuna kitu anajua, anafaa tukae na yeye aniambie, anichanue bwana. I need to live this life bwana. So jamaa wakakaa na yeye na akakuja peupe akamwambia, "Bwana, unajua tangu tumaliza shule mimi, sorry, tangu tumaliza shule mimi sijawahi patana na kazi yene, yani mimi niko hivyo tu ni kusukuma ma CV left right and center." Na huyo jamaa akakuja peupe akamwambia, kazi mimi niko nayo, lakini swali ni uko tayari kusukuma kazi? Of course yes. Jamaa wetu hana kazi ya kufanya. Hans hapo ilikuwa yes, yeye atafanya kazi. Na akamwambia sawa, wewe nipe for next week nitakupigia simu. Jamaa next week alikuwa amengoja, vile next week ilifika, jamaa hakumwangusha. Nesh akapigia Njugush akamwambia, in fact nataka tukutane, kazi iko, nataka usaidizi wako. Wakaingia kwa kazi haraka haraka, wakakutana, wakaongea. Akamwambia sasa mimi huwa nafanya kazi ya kuuza magari. Kenya mzima imenitambua na kuuza magari. So kuna gari nimeuza hapa, na mostly juu mimi niko busy sana na kuuza magari, huwa nimeajiri watu wa kupeleka hizo magari, juu utakuta mtu amenunua gari kama Mombasa. Sasa mimi siwezi wacha kazi ni anze kupelekea mtu gari huko. So nimeajiri watu wenye watapeleka gari. Na for this week kuna mtu amenunua gari na hiyo gari inaenda Meru. So nilikuwa nataka mtu mwenye ataipeleka. Akamuuliza sijui kama uko tayari kuipeleka this Friday. Jamaa akasema sawa, mi Friday niko sawa, wacha tupatane nisukume gari huko. Friday ikafika, akachukua Friday ikafika, wakakutana, akamwambia wewe hata usikuje kwa car yard, mimi nitakupatia gari, tukua hapo, tukutane hapo town nikupatie gari. Gari ilikuwa ya aina ya Prado, Prado ya black. So akaenda akampatia, wakakutana hiyo Friday, akampatia key, halafu huyu Nesh akaingia kwa mfuko, akamtolea pesa.
Nesh akaingia kwa mfuko akamtolea pesa, akapatia sasa Njugush pesa 15K. Akamwambia hii ni yako kuko kwa barabara, in case usikie kukunywa kachai hapo Mwea nini, hii ni yako. Juu hii gari inapelekwa inaletwa Meru. Na jamaa akampatia key, akamwambia gujani. Akamrelease. Jamaa akajua hapa nimepona. Yaani jamaa ananipea 15K na hata sijafanya kazi. Akajua hapa nimepona. Akaingia kwa gari, Njugush sasa. Akaingia kwa gari na kaanza kukuja. Akakuja, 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 akakuja. I think kitu nafaa niwaambie before akuje, before atoke zenye hiyo time walikuwa na yeye alimwambia, in fact mwenye hii gari ako Nairobi. Lakini juu ako na gari ingine, sasa unaona hawezi zipelekea gari Meru. So itabidi we uende mkutanie huko, achukue gari yake huko. Ili make sense kidogo. Jamaa sasa amepatiwa gari na ametoka. Amekuja, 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 amefika Mwea, akapita, akafika Konyo, mnajua saidi ya Meru, akafika Nithi, mahali ma accident utendeka sana. Kutoka Nithi hapo akapanda kidogo hapo, kuna ka place inaitwa Runyenjes. Runyenjes ako hizo maeria sasa. Akadiscover kuna Subaru iko hapa nyuma inamuwashia mataa. Akaangalia tena, akaona anawashiwa mataa. Akajiuliza, inaweza kuwa hao wanaongea na mimi. Akakumbuka aliambiwa mwenye hii gari in fact ako Nairobi, lakini mtakutania Meru. Akajiuliza, ama ndiye huyu, wacha nifinye kidogo ni reduce speed, kama anataka kuongea na mimi si tu atakuja ongea na mimi. Jamaa akafinya speed ikaenda chini. Ile Subaru ikakuja kuovertake vile wali ilifika tu hapo, kioo ikashuka na akapointiwa huko kando na walked na akapointiwa huko kando. Akaenda, kumbe walikuwa makarau. Akashangaa, wakakuja hapo kwa kioo, makarau wawili wakamuuliza, ni aje? Akasema ako poa. Unaitwa nani? Mimi naitwa Njugush. Unaenda wapi? Akasema yeye anaenda Meru. Kufanya nini? Akamwambia sisi tunafanya kazi ya kuuza magari, na sasa kuna huyu customer wetu mwenye amenunua gari na ikabidi nimpelekee Meru. Oh, akaambiwa, oh, kumbe ni gari mpya. Akasema Kaulizwa, kumbe hauna shida yoyote tukipiga research chini. Akasema, hii ni gari mpya bana, lakini okay, ni sawa, mnaweza piga research. Makarau wakaanza kufanya kazi yao, wakaingia huku kwa dereva nini, wakakagua kila kitu, gari iko sawa. Kidogo kidogo sijui chuma imetolewa wapi, wakaenda chini ya gari kwa hii spare part, spare tire. Sijui kama ushaiona Prado vizuri, kuna zenye ziko na tire kwa hii kwa boots hii mlango ya nyuma na zingine kwa hapa chini. So wakaanza kui unscrew hiyo tire, spare tire. Vile waliitoa kufika, so imetoka vizuri, yani mjamaa anaweza ona ndani. Akashangaa kuna tu vitu tumepangwa huko. Akashindwa ni nini hizi? Akashangaa, na kama ni mtu alikuwa anataka kubeba kitu, si tu angebebekwa kwa boot. Lakini ni sawa, in law gari si yake, hakuna kitu anajua. Okay. Ndio karao moja hapo anatoa kisu, anaidunga. Kitu inatoka hapo ndani bana ni unga ya white. Nikikwambia ni ya kupika ugali nitakuwa na kudanganya. Na cotest miandarati. Wakati huyu jamaa akamuuliza, bana, umetoka na hii gari Nairobi? Na huku unajua inabeba nini? Ha bana, gari yako imebeba miandarati. Na si mwenye wewe tunashika na miandarati, nyewe tunasukuma ndani. Jamaa hapana. Hakuna haja ifike hapo. Wacha nipigie mwenye gari simu. Maybe yeye anajua hizi maneno zote zenye mnaokota hapa. Anapiga simu, Tit, tit. Anapiga tena tit, tit, tit. Sasa makarau akamwambia, oh, sawa naona wewe tukienda tu ngoja hapo kwa police station. Akasema hapana, acha nimpigie mara ya mwisho. Tafadhali mtu unayempigia hapatikani kwa sasa. Wakamchukua hadi police station. Sijui ni police station gani hiyo. Wakaingia. Jamaa saa makarau akamwambia, wewe kitu tutafanya tu ni kuweka hii simu yako on, charge itawaisha moto. Jamaa akakaa hapa wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu. Ai! Kuna karau moja walikuwa ameanza kuwa na urafiki na yeye hapo. Akamuita. Akamwambia, bwana, mimi nimekaa hapa sana na nimeona hapa kama nimechezwa. So sijui hapa tunaweza saidiana aje. Akamwambia sasa wewe hapa itabidi utoe kitu kidogo ndio utoke, tunakuachilia na bill. Akauliza sasa hapa mnaniwachilia na ngapi? Akaambiwa hapa sasa ni nusu milioni na contest. Ai hapana, nusu milioni miandarati. Watu kikuachilia na pesa kidogo unaweza enda na upotee. So wewe unaleta hiyo milioni, nusu milioni, utoke uende utafute mjamaa umlete, kesi yako tumalize hivyo. So mjamaa hakuwa na la kufanya. Akaanza tu sasa masimu. Oh, pigia shosho. Pigia girlfriend, pigia madhe, pigia ex, wote wakapigiwa. Akaangaza ile pesa, akapatiana na sasa akaachiliwa. Akakuja akafika Nairobi, akaripoti, wakajaribu kutafuta ule mjamaa, ule sasa classmate wake Nesh. Wakamtafuta, hapatikani kwote. Hadi ikafika mahali akaruhusu. Ikafika siku moja wakuwa anaongea, kumbuka akuwa Dani alikuwa ameunda urafiki na karau moja. Wakuwa anaongea na huyo karau, akamuuliza, bana, nilikuja nikashikwa hapo, sijui unaweza kuwa unajua kitu ene juu hadi mwenye nilikuwa nakuja kutafuta sikumpata. Ule karau akakuja peupe, akamwambia wewe siku yenye utakuwa na time nitafuta nikwambie. Na jamaa ndivyo alifanya, alijua hapa kuna story. Na alifanya hivyo akamtafuta. Jamaa akamwambia sasa vile huwa kunaenda kwa watu wa miandarati wanakuanga wameongea na makarau. Juu unaweza kuwa na hizo miandarati upeleke mzigo mahali wale watu wakatae kukulipa na waende na miandarati. Si sasa unaona wewe bana, ukikuja mahali ulikuwa umesema, mahali ulikuwa umechukua mzigo useme hujapata pesa, si unaona wewe tunazika mwili weekend. We. So hapa vile huwa wanafanya, wanaenda wanaongea na makarau, wanaweka miandarati kwa gari fulani, wanatafuta mtu anakaa hivi hivi, anawekwa, anatumwa na hii gari mahali, kumbe makarau ameambiwa katikati ya jane hapo, anasimamishwa, miandarati inapatikana, anarushwa ndani, anaitisha cash bill, anaitishwa nusu milioni, na ndivyo anagongwa hivyo. Sasa kaambiwa Njugush kitu yenye ujui ni eti wanafanyiwanga watu wengi. Unakuta hata kwa siku wamefanyiwa watu kama 10. Wakuona kwa kitu kando wanaonwa, wa miandarati wanapata, na mwenye maprana haya anapata chenye anapatia hapo haraka haraka. Na hivyo ndivyo kila mtu anapona. Guys, hiyo ndio mwisho wa story. Kama huja like, like, kama huja subscribe, subscribe. Na kumbuke hiyo yenye tumesema ya posta manzi. We got you.